Katika uwanja wa Jamhuri, yuko katika lango kuu kabisa la kuingia katika viwanja hivi, na utashuhudia mara tu atakapokuwa na wasili katika uwanja huu, utasikia vifijo na nderemo kwa sababu ndio tu tuliyekuwa tunamsubiria hapa. Kumbuka viongozi mbalimbali tayari walikwisha ingia. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai alikwisha wasili, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson alishawasili, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete alishawasili, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein alishawasili, Spika wa Baraza la Wawakilishi tayari yuko ndani, Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, makamu wa pili wa rais Balozi Seif kule Zanzibar tayari alikwisha wasili hapa. Kondela, kwa upande wako nini unachokiona?
Ninachokiona hapo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Magufuli na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama akiwa na Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, wapo katika gari maalum na tayari kwa ajili ya kuingia katika ndani ya viwanja hivi vya Jamhuri hapa mjini Dodoma, na akisindikizwa na pikipiki maalum ziko pembeni ya gari hilo maalum. Tayari wanaingia katika kiwanja hiki cha Jamhuri hapa mjini Dodoma, na ni historia tuseme inaandikwa rasmi sasa. Hii ni historia tayari inaandikwa rasmi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiingia kwa mara ya kwanza kwa ajili ya sherehe za maadhimisho ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambayo yanafanyika hapa mkoani Dodoma kwa mara ya kwanza tangu serikali ya awamu ya 5 ianze kuhamia rasmi ama kuhamia rasmi katika makao makuu haya ya nchi. Na wananchi wamekuwa wanaonekana hapo wakimshangilia, wakimlaki mgeni rasmi Rais Dr. John Magufuli akiwa na Jenerali Venance Mabeyo. Huyu amemrithi Jenerali mstaafu Davis Mwamunyange ambaye ndo alikuwa mkuu wa majeshi, lakini Venance Mabeyo ndo amerithi nafasi yake. Na bendera za Tanzania kama unavyoziona, na watu mbalimbali wamevaa nguo zenye rangi ya bendera ya Tanzania wakinyosha bendera zao kuonyesha ama kuashiria kumlaki mgeni rasmi Rais Dr. John Magufuli. Luteni Hope Daga, una lolote la kutuarifu katika make rais na amiri jeshi mkuu katika gari maalum hii inaleta tafsiri labda inamaanisha nini, Luteni Daga?
Ni gari maalum ambalo linatumika na rais anapokuwa anaingia uwanjani. Liko wazi, linasaidia aonekane vizuri, aweze kuwasiliana na kupungiana na wananchi wake. Kitu kama hicho ni sababu tu ya kuwa wazi ni ili aonekane vizuri na kuweza kupungia kuwasiliana na wananchi wake. Lakini gari maalum kwa sababu ya rais. Hili na lile lililoshuka ni kwamba yote ni magari ya rais. Lile lililoshuka ni gari la rais, ameshuka kuingia kwenye hili ili aonekane vizuri.
Labda na gari hii inatumika wakati gani? Ni sherehe zipi ambazo zinatumika? Gari hili linatumika rasmi ni katika sherehe za namna gani?
Gari hili linatumiwa na rais kwenye sherehe za kitaifa. Sherehe za kitaifa zote anatumia, sio hili tu, yapo mengine, lakini wana ni uteuzi tu kwamba wakati huu tutumie gari gani. Lipo hili, yako na mengine tu ambayo yangeweza kutumika lisingekuwepo hili, lakini wakati sherehe za kitaifa.
Mtazamaji, ni kuarifu kwamba baada ya rais kushuka kwenye gari atapigiwa mizinga 21 ya heshima na pia kutapigwa na wimbo wa taifa. Labda Luteni Daga, kabla ya kupigwa kwa mizinga 21 na yenyewe unaweza ukamwarifu mtazamaji kabla ya ili aweze kufahamu mawili matatu sababu za mizinga hiyo 21 na sifa yake wakati ikipigwa, ili aweze kuifahamu.
Mizinga 21 inapigwa kwa rais na amiri jeshi mkuu kama heshima ambayo anapewa rais. Lakini mizinga haipigwi kwa rais tu. Mizinga inapigwa kwa kuanzia cheo cha brigedia jenerali mpaka kwa jenerali, ila kwa wao inapigwa wakati wa mazishi. Brigedia jenerali anapigwa mizinga 11, meja jenerali anapigiwa mizinga 13, alafu luteni jenerali anapigiwa mizinga 15, alafu jenerali mwenyewe anapigiwa mizinga 17. Sasa kutokana na seniority zao inakuwa hivyo, lakini anapokuja rais sasa anapigiwa mizinga 21 kuonyesha kwamba yeye ndiye amiri jeshi mkuu. Lazima mizinga iwe 21, ni kwa sababu ya utii na mamlaka alionayo. Lakini kumbuka kwamba mizinga ndio silaha kubwa Moja ya silaha kubwa. Kwa hiyo kuonesha uzito wake anapigiwa mizinga 21.
Na kwa nini 21? Labda mwingine anaweza kujiuliza kwamba hiyo namba ilipatikana namna gani? Unaweza na yenyewe ukamwarifu mtazamaji kwamba kwa nini 21?
Ni utashi ambao ulikuwepo uliowekwa na ni moja ya mila na desturi za kijeshi.
Na huyo ni Luteni Hope Dagaa kutoka Kurugenzi ya Habari Makao Makuu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Na Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli ndio naona amewasili sehemu rasmi ambapo anatakiwa sasa kushuka akiwa na Venance Mabeyo, jenerali ni mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Tanzania, Jenerali Venance Mabeyo. Tayari rais anashuka na anaenda katika ni kizimba maalum kwa ajili ya kupigiwa mizinga 21 na wimbo wa taifa utapigwa.
Ni mizinga 21 na wimbo wa taifa ambao amepigiwa Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Na kitakachofuata hivi sasa baada ya Mheshimiwa Rais kupigiwa mizinga 21 na wimbo wa taifa ni Mheshimiwa Rais kukagua gwaride ambalo limeandaliwa kwa ajili yake.